Yako kaka.
Mimi namshukuru Mungu, alhamdulillah, naendelea vizuri, niko vizuri. Habari ya kwako?
Uko poa?
Mimi niko poa.
Kwa majina mimi naitwa Asnati Msinde, natokea Sheikh Katoto TV. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi bwana, kwa majina naitwa Omari Bakari, lakini almaarufu naitwa Omari Mshauri.
Omari Mshauri, sawa. Leo mbunge Chaurembo alikuwepo hapa. Ehe, kuna vitu ambavyo mlikuwa mnavihitaji na mmemwambia na amesema vyote atavitekeleza. Una furaha kiasi gani?
Mimi nachoweza kusema furaha yangu ninayo. Wanasema win-win situation. Sawa. Yeye kaja kwetu sisi na sisi tumempokea kama mbunge. Mimi binafsi yangu nimeenjoy, nimefurahi. Yaani tumetoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo nachokisema sisi, yoyote atakayekuja katika tawi letu tunamkaribisha na aje katika Simba. Simba kuzuri. Rudi nyumbani kumenoga. Kwa nyumbani kumenoga, ukaya kumenoga, ukaya kumenoga mama.
Sawa. Na kesho Simba wanacheza. Wanacheza Zanzibar. Una uhakika nani Simba watashinda kweli kesho?
Unajua mpira ni mchezo wa wazi. Sawa? Sisi tunacheza kesho mechi yetu ya kimataifa na hisi Afrika Mashariki na Kati yote itasimama ndani ya masaa 3 au masaa 4 kupata kujua Tanzania kuna jambo linafanyika. Mimi binafsi yangu, mimi sina pressure na uwezo wa Simba kabisa kabisa. Sina pressure na uwezo wa Simba, lakini mchezo una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kupata sare. Lolote litalotokea katika mechi ya kesho, mimi ninaweza nikakabiliana nalo. Lakini kabisa awamu hii do or die. Do or die. Ubaya ubwela. Awamu hii lazima sisi tuvuke na kombe linabidi lije Tanzania.
Ndio una 100% kwa kuvuka.
Mpira, narudia tena, mpira ni mchezo wa wazi. Sawa? Wanasema one mistake one goal. Sawa. Wale tunaocheza nao sio wabaya sana, sio wazuri sana. Kwa sababu wameweza kumtoa yule aliyokuwa anacheza naye Mwarabu mara ya kwanza, kwake kapata naye sare, ameenda kwa Mwarabu amemfunga goli moja. Zamalek sio timu mbaya. Na ile timu tunaocheza nayo sio mbaya. Sawa bwana. Kwa hiyo sisi tunachoangalia game yao watakapokuja na sisi jinsi tutakapokwenda. Lakini mimi nina 90% kabisa. Game kesho ushindi wa kwetu.
Neno la mwisho la kuambia mashabiki wenzako wa Simba ambao wanaipenda sana Simba.
Mimi neno langu la kwa mwisho la kuambia mashabiki wetu wa Simba, nachoweza kusema kinachotakiwa kwanza tuwe tuna moyo wa subira. Kusubiri ndo kila kitu kwenye maisha. Ukiweza kusubiri jambo lolote linaweza likawa kwako jepesi. Tumesubiri ndani ya miaka 4, tumecheza robo robo, tukawa tunaitwa mwaka robo. Imefikia hatua sasa hivi tumekwenda kucheza nusu finali. Sawa, huenda ikawa win-win situation. Wale wanakuja kupambana na sisi tunakwenda kupambana. Kwa hiyo kwenye kupambana huwezi kusema tu mwanaume mwenzio mimi nitampiga yule, hujui yeye ana plani gani na wao wamekuja na sisi tuna plani gani. Kwa hiyo lazima tujue mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kupata sare na kuna kufungwa. Kwa hiyo hilo lazima watu wa Simba tuweze kukabiliana nalo. Win-win situation. Sisi tushafanya robo robo 4. Kwa hiyo hii hatua hii tumekwenda kucheza nusu finali ni jambo la kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Pili, nawatakia mashabiki wa Simba wote tuweze kupambania timu yetu.
Sawa, asante.
Haya, asante na wewe.
Alikuja mbunge Chaurembo. Ehe, alikuja kwa ajili ya kuja kuwasikiliza watu wa Simba matatizo yenu. Umejisikia faraja kiasi gani?
Sio tu mbunge kuja hapa, atafika mpaka Kassim Majaliwa, Mungu akijalia. Na sio inshallah, na sio yeye.
Sema inshallah.
Matarajio yetu sio kufika tu mjumbe sijui nani hapa, tunahitaji kombe litafika biidhnillah. Kwa sababu tumetia nia kubwa na dhamira yetu ni nzito na haisemeki, na kila alipo mwanayanga anajua kama sisi tunachukua ubingwa mwaka huu. Hatuna shaka.
Kwa wanayanga matumbo yako joto.
Wewe unaona mimi si mtu wa furaha tu muda wote. Hakuna cha ramli wala nini, yaani Simba lazima ichukue ubingwa mwaka huu.
Na walipokuwa wanakwambieni kwamba mlivunja vunja nazi huko uwanjani, unawaambiaje?
Swala nazi hata hao nao pia sio wamekataa mbuzi juzi tu hapo. Wameogopa mbuzi tu, wameogopa hapa sikwambia sisi inakuwaje. Kwa hiyo swala nazi ya kawaida, mpira una mambo matatu. Kwanza uwe na pesa, wachezaji wazuri na uchawi uwepo.
Nani kakwambia?
Uwe na nini?
Pesa kwanza. Lakini mchezaji awe na uwezo wa kucheza. Na uchawi upo. Hata huko duniani unakopita hakuna sehemu yoyote ambayo ukanyaga ukashindwa kupata kwa namna hii.
Kwa hiyo uchawi ni kawaida kwa kila sehemu.
Kawaida sana, kawaida sana. Hata juzi hao wenda wazimu tuliowatoa wa Misri hawa. Juzi hawa kwa merukaruka barabara hawakukanyaga. Na mlango waliotokea wapoti sio ule, wametokea mwingine. Hata unasemaje?
Wamejichanganya.
Lazima hivi vitu vipo, wanaona ndio mzigo mwingi, lakini hata hivyo hawakuruka. Waliokanyaga wamekanyaga matope, wameenda kukusa kwenye na huko mzigo wa safari. Sasa hivi tunahitaji tupate goli 6 kwanza, alafu tujiimarishe vizuri.
Kesho hiyo.
Kesho tunampiga mtu goli 6. Bosi, unaniona mimi na tabasamu, tuna shida?
Nakuona babu upo kwa na raha.
Tuna furaha kubwa kabisa, wala hakuna shaka yoyote. Kesho Mungu akijalia, msogee tu karibu na mkija hapa tena muje tena kutoa haya, imekuwaje zile goli mbona zimekuwa nyingi kama ligi ya CRDB? Lakini kumbe ni ligi ya shirikisho ambayo inaitwa sio tu Afrika, dunia mzima. Sasa hivi FIFA, CAF, TFF, nani wote wanaangalia mechi ya kesho kwanza, alafu waangalie mambo mengine kwa ukubwa tu.
Kwa watu viongozi wengi akili yao ipo kesho kuangalia inakuwaje.
Sio tu kiongozi mmoja. Nimefungulia kwenye simu jana, leo asubuhi nikakuta watu wametoa mzigo pale, bunge zima limekaa pale wanaliombea dua Simba. Sasa tunafanya vitu ambavyo tayari vishaandaliwa.
Sawa, unaambiaje mashabiki wa Simba kwenda kwenye mechi ya kesho kwa ajili ya kujiandaa? Maana lazima ujiandae kwa sababu kuna kufunga, kuna kutoka sare na kuna kufungwa pia. Unawaambiaje?
Kwa sasa hivi sisi hatuna mpango kabisa wa kuweka matokeo matatu kwa hili leo. Lengo letu ni hili moja kwa moja kuwafunga tu basi. Hatuna, tutaki draw wala kuna chochote, na hatuna mpango wa draw wala hatuna mpango wa kufungwa. Sisi mpango wetu ni kufunga, na sio kuanzia moja, ni kuanzia 2 kwenda mbele. Basi ndio mpango wetu uko nao sasa hivi.
Kwa mashabiki wasiwe na pressure kabisa.
Hakuna nafasi ya kuwa na shabiki ya pressure ya aina yoyote. Mipango sinaenda na maandalizi na tumeshaandaa. Tumeandaa, tunaanza tu ligi ya shirikisho, tumeandaa kwenye makundi, tumeandaa kwenye robo, sasa hivi tumeandaa nusu. Na sio nusu hapa, mpango ni kuchukua kombe, sio finali tena. Finali tushapita, wala hatuna shaka.
Asante sana.
Basi na mimi nashukuru pia, karibuni sana katika tawi letu la Simba Wekundu wa Vigoa. Karibuni sana. Nikutakieni kila la heri.
Asante.